Tunaendelea na hizo juhudi tu ili ikiwezekana by Januari, Mungu akisaidia, lazima tuanze tena kupokea watoto ili tupunguze msongamano wa watoto, sababu eneo lina watoto wengi, kwa tupunguze msongamano kwenye baadhi ya shule za sekondari. Sababu tulikuwa tunapata experience huko nyuma, tulifungua shule ya sekondari ile awamu ya kwanza tu form 1 wanaanza wakaripoti 300. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo kuna idadi kubwa ya watoto eneo lile. Kwa hiyo tunashukuru sana, na tulikuwa tumeomba tupate support nyingine huku kunakoelekea Muhoro, hiyo inasema imepakana na Kila, napo kuna idadi kubwa sana watoto wanaomaliza hapo. Kwa hiyo tulikuwa na hizo juhudi za kuomba na tunaamini tutapata support ya serikali ili tuweze kupata shule nyingine ya sekondari eneo hilo. Lakini ukitoka kwenye swala la elimu ya sekondari, kuna miradi mingi imefanyika hapa kipindi cha katikati kwenye kuboresha elimu ya awali na msingi. Tumepata pesa kwenye mradi unaitwa Boost. Tulipata shule mpya, kuna shule mpya pale Ikwiriri inaitwa Mgomba ambayo sasa inashughulikiwa taratibu za usajili ili ikifika Januari na yenyewe iweze kuchukua watoto. Kwa hiyo tulipata madarasa kama 14 na madarasa mengine mawili kwa ajili ya shule ya awali. Lakini bado shule nyingi za msingi zilizoko eneo hilo, hapo Umwe tuna shule ambazo zimepata madarasa mawili mawili ili kuendelea kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye mashule yetu. Sasa ukitoka kwenye eneo hilo la msingi, kuna miradi ya afya. Tuna miradi mingi ya afya ambayo tumekuwa tukiitekeleza. Mfano kwa sasa tumepokea pesa milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hospitali yetu ya Utete, hospitali kongwe kabisa, ni ya kipindi kirefu. Kwa hiyo serikali imesupport, tumepata hizo pesa kwa kukarabati hiyo miundombinu ya hospitali ili huduma zile ziwe bora. Eneo la Ikwiriri tuna kituo chetu cha afya Ikwiriri pale. Sasa hapa karibuni tulipata support ya serikali takriban milioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa emergency department, kwa sababu ile kituo kiko barabarani kwenye njia kubwa na kuna cases nyingi za ajali na nini. Kwa hiyo tuliona ni busara tuwe na huduma kama hiyo eneo lile pale ili iweze kusaidia. Kwa hiyo imekamilika na hivi ninavyoongea na nyie, hiyo emergency department imefunguliwa na inatoa huduma. Kwa hiyo kama kuna matukio ya dharura eneo lile la Ikwiriri, manake ile emergency department itatoa hizo support. Tuna eneo letu la chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali, kwenye hicho kituo cha afya ambacho sasa tumepata pesa, tunaenda kuweka jokofu jipya kwa ajili ya kuhifadhia miili eneo lile, ambayo hiyo ni huduma siku za nyuma haikuwepo. Na pia kuna jengo lingine ambalo limekamilika, tunasubiri tuletewe sasa, maana tulishapeleka haya maombi, mashine ya x-ray. Kwa hiyo ni kijengo cha mionzi kimekamilika vizuri 100%. Kwa hiyo tunasubiri hiyo mashine zifungwe ili zile huduma ziweze kuendelea. Lakini bado tuna vituo vya afya ambako viko maeneo mbalimbali kwenye eneo letu la wilaya ya Rufiji ambavyo sasa tulivikuta viko kwenye hatua mbalimbali ya ujenzi. Tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba huduma zinaanza kutolewa. Kuna kituo cha afya kiko eneo linaitwa Ngolongo, tulikuta hakijakamilika, tumekuwa tukipambana, sasa kinatoa huduma kwa wananchi wa eneo lile. Tulikuwa tuna zahanati ya Mkongo, eneo moja linaitwa Mkongo, lakini kwa kuna majengo mawili ambayo serikali ileta pesa kwa ajili ya kuongeza huduma za upasuaji na nini. Na hilo tuko kwenye eneo la ukamilishaji, tumetenga mapato ya ndani ili tumalize baadhi ya vitu vilivyosalia ili huduma zitanuliwe na hicho kituo cha afya tukipandishe kutoka zahanati mwanzo iwe health center kwa eneo lile la Mkongo. Lakini kama haitoshi, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliendelea na juhudi zile za awamu iliyopita za kuboresha hilo bwawa la umeme, kuna pesa ambazo kikawaida huwa zinaletwa kwa ajili ya wilaya ambazo zimeathirika na miradi mikubwa, ambazo kwa sasa sisi Rufiji tulikuwa tumepangiwa kiasi cha bilioni 10 kwa ajili ya kujenga hospitali mpya ya wilaya. Sasa na hiyo hospitali itajengwa eneo moja linaitwa Nyamwage. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia, na wakati wa safari ya Mheshimiwa Rais eneo la alipopita kwenda Mkuranga, alisimama hapo kwetu, mawaziri wa kutokea nishati na TAMISEMI walithibitisha mbele ya Rais kwamba Hizo pesa zitakuja karibuni, kwa hiyo tunategemea kuanza ujenzi wa hospitali mpya wilaya eneo la Nyamwage ambayo ni karibu na main road hiyo ya kwenda Mtwara. Kwa hiyo unajua itatoa huduma hata kwa wale watu watakao wanapata dharura wakiwa njia hiyo. Pia kwenye eneo la utawala tumekuwa tumepata support kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna nyumba 14, lakini tumepata pesa kwa ajili ya kujenga nyumba zingine za watumishi 4. Kwa tutakuwa na nyumba takriban 18 kwa kipindi hichi. Lakini kwa nyumba ya mkurugenzi ambayo iko ndani ya idadi ya hizo nyumba ambazo tumepanga kuzijenga mwaka huu. Na ningependa umma ufahamu sasa kwamba kwa wale watu ambao ni wenyeji wa Rufiji, especially mji wa Utete, wanajua kwamba shughuli zote za serikali kwa maana ya halmashauri tulikuwa tuko tunazifanyia ndani ya ofisi ya mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo kwa kipindi hichi chote ofisi za halmashauri zilikuwa ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ni jengo la Mjerumani la miaka mingi, ya miaka ya 1890. Kwa tulipata pesa kutoka serikalini takriban zaidi ya bilioni 3 ambazo tulikuwa tunajenga ofisi ya halmashauri, na nimependa umma ungefahamu kuanzia tarehe ya leo ofisi ile ya halmashauri imehamia kwenye jengo jipya. Kwa zile shughuli zote za utawala, kwa hiyo wananchi wote wa Rufiji wanaokuja kwenye ofisi zao za halmashauri kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kama ni issue za elimu, afya, mambo ya ardhi, watakuta ofisi hizo ziko kwenye jengo jipya, na hiyo ni kazi kubwa sana iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tuna shukrani kubwa sana kama watu wa halmashauri, na tumekuwa tukiendelea kupambana ili tuendeleze hizi juhudi. Tuna mipango mingi ambayo inahusisha pia kusapoti sekta zetu nyingine. Kuna kaya zile ambazo kikawaida tunazitambua sisi kwenye dokumenti zetu kama kaya zenye changamoto kubwa za hali duni ya maisha. Kwa hiyo huwa tuna mipango ndani ya halmashauri namna ya kuzisapoti. Kwa hiyo kupitia mradi wa TASAF huwa unafikia hizi kaya. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha nyuma karibu watu 4723 walifikiwa. Kulikuwa kuna bajeti ya kama bilioni 1 milioni 900 ambazo zimepelekwa kwa ajili ya kusapoti hawa watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Ukiangalia upande wa maendeleo ya jamii, kwa ajili ya kusapoti shughuli za kiuchumi na kuongeza mzunguko, tumekuwa tukitenga ile kiasi ambacho kimetolewa mwongozo wa serikali 10% kwenye mapato yetu ili kusapoti vikundi mbalimbali maalum ndani ya wilaya. Kwa tumekuwa tukisapoti vikundi vya kina mama, vijana na hasa watu wenye ulemavu. Kwa takriban vikundi 245 kwa kipindi hichi cha miaka mitatu ya Mama Samia vimepata sapoti kutoka kwenye fund zetu ndani ya halmashauri. Kwa hiyo na shukrani sana kwa support ambayo tumekuwa tukipata. Ila sasa nawakaribisha wote kwa sababu pia tuna mipango mingi sana. Kwa watu wasioifahamu Rufiji wajue, nilikuwa nazungumza mwanzo kuhusiana na Rufiji kupakana na hilo bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini ukiondoa hiyo, wale wanaoifahamu Selous Game Reserve, wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa bwawa, rais aliyepita alitangaza kwamba tutaanza kufanya conservation, kutunza mazingira. Kwa hiyo ile Selous, sehemu kubwa ya Selous ikatangazwa kuwa sasa itakuwa Mwalimu Nyerere National Park, ambapo sasa kimsingi ni mbuga kubwa. Watu wafahamu haya mambo, na nataka watu waielewe vizuri sana, kwa sababu tumezoea kusikia mbuga ya Serengeti, lakini Mwalimu Nyerere National Park kwa ukubwa ndio mbuga kubwa kuliko mbuga zote Afrika kwa sasa, na ni mbuga ambayo imegusa wilaya takriban 10 na mikoa 4. Kwa hiyo utaona mkoa wa Morogoro umeguswa na hiyo mbuga, Pwani, Lindi mpaka Ruvuma umeguswa na hiyo mbuga. Kwa na sisi tumepata bahati ya kuwa kupakana na mbuga ya Mwalimu Nyerere National Park. Kwa maana yake ni kwamba kuna fursa za utalii kwa watu wetu, watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali za utalii, hiyo fursa inaenda kufunguliwa kwa sababu kumekuwa kuna uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali kwenye eneo la miundombinu ili kurahisisha shughuli za utalii, na pia kumeanza kuruhusu watu wengine kufanya uwekezaji wa mahoteli na nini ndani ya mbuga kwa sababu ya urahisi wa njia zinavyofunguliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu watembelee mbuga, tunawakaribisha watu watembelee hili bwawa kwa sababu nao litakuwa kwa siku za usoni litakuwa sehemu ya utalii. Bonde letu la Rufiji linatoa fursa nyingi sana za kilimo. Tumekuwa tukipokea wawekezaji wengi ambao wana nia ya kufanya uwekezaji ndani ya bonde la Rufiji, na hata Rais alituahidi, alipata wawekezaji akasema kwamba atakutembelea karibuni. Kuna takriban hekta 3,000 ambao za irrigation ambazo zinahitajika na watu wanataka kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunasubiri hilo jambo litimie. Lakini si wenyewe kama halmashauri hatujakaa kimya, tulikuwa tumefanya mawasiliano na watu wa bodi ya korosho ambao walikuwa wanataka kuanzisha block farming. Kwa hiyo tulishapata hilo eneo na tulishawajulisha, tunasubiri waje ili waanzishe. Ni kilimo cha mashamba makubwa ambacho kinasimamiwa na watu wenye uzoefu ambao kitakuwa kinatoa pia fursa kwa wale wakulima wadogo wadogo na wenyewe kulima mashamba madogo madogo, watumishi na watu wengine. Kwa wale wote ambao wana nia ya kufanya kilimo tunawakaribisha sana, na bonde hili ni sehemu ya fursa kubwa. Tumeshapokea karibuni hapa mwekezaji mwingine mwenye nia ya kufanya uwekezaji kwenye kilimo cha ndizi, na tuko naye kwenye hatua nzuri, ili naye anaweza kuja kutusaidia zaidi, kwa sababu kulingana na mpango uliopo uwekezaji wake ukikamilika atatoa zaidi ya ajira 3,000 ndani ya hili bonde la Rufiji. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, tunawakaribisha Watanzania wengi, sio mbali, barabara inafikika na bado kuna mipango mingi ya maendeleo, kuna uwekezaji wa barabara, kwa urahisi wa kufika ule ni mkubwa sana. Kwa hiyo mnakaribisha sana, asanteni sana.